Unalenga kuimarisha shughuli za uhifadhi pamoja na kuimarisha utalii. Sasa hivi utalii umejikita zaidi katika ukanda wa kaskazini mwa nchi yetu ambako kuna maeneo maarufu kama Serengeti, Tarangire, Manyara, Ngorongoro na hifadhi ya taifa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro. Lakini yako maeneo ambayo pia ni maarufu kwa ajili ya shughuli za uhifadhi. Na muda mrefu imekuwa ni nia ya serikali kuhakikisha kwamba maeneo yote yenye vivutio vya utalii nchini yanafunguliwa, kwanza ili kuongeza idadi ya watalii, lakini pili kuongeza mapato yatokanayo na shughuli za utalii. Lakini sio hilo tu, nia ya serikali pia ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaoishi maeneo hayo wanafaidika kwa kuwepo kwa hifadhi, lakini pia kuwepo kwa shughuli za utalii. Kwa hiyo bila kuendeleza utalii katika maeneo hayo, ina maana kwamba shughuli za uhifadhi pia zitadorora, kwa sababu mapato yanayotokana na utalii yataendelea kuwa kidogo, lakini pia wananchi ambao wametoa maeneo yao kwa ajili ya shughuli za uhifadhi watakuwa hawaoni faida za utalii au faida za uhifadhi. Kwa hiyo katika kutimiza azma ya serikali ya kufungua ukanda wa juu wa nyanda za juu za kusini mwa nchi yetu, serikali imechukua mkopo wa masharti nafuu wa Benki ya Dunia kama ambavyo imeelezwa, ni mkopo wa masharti nafuu wa karibu dola milioni 1.5. Na mkopo huu umejikita katika kuendeleza usimamizi wa maliasili katika hifadhi za Nyerere, Ruaha, Udzungwa na Mikumi, lakini pia kuwashirikisha wananchi katika shughuli za uhifadhi, wale wananchi ambao wanaishi pembezoni mwa hifadhi hizo ambazo nimezitaja. Ifikapo mwaka 2025 kama ilivyoelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kufikisha mapato kutoka dola bilioni 2.4 tulizopokea mwaka 2019 na kufikia dola bilioni 6.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, jukumu kubwa ni la uhifadhi, na tuna maeneo mengi ya uhifadhi katika nchi hii, na kupewa magari haya leo yatakuwa chachu ya kuongeza jitihada katika uhifadhi, kwa sababu rasilimali ni nyingi na vitendea kazi ni vichache. Kwa hiyo kuongezewa gari hili ina maana imetuongezea nguvu katika uhifadhi, na pia itasaidia katika kuongeza mapato ya serikali, mapato ya nchi kupitia haya magari. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mradi wa Regrow kutuongezea nguvu.
Bodi ya Utalii ni taasisi ambayo kazi yake ni kutangaza utalii nje na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunakaribisha watalii kutoka nje, lakini pia tunakaribisha watalii wa ndani. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa. Kwa hiyo kazi kubwa ya TTB pia ni kuamsha, ni chachu ya kuamsha, kuleta fedha za kigeni. Kwa hiyo sisi tunachochea and then watalii wakija tunapata pia fedha za kigeni kama nchi.